Salimiani kwa jina la Bwana wa majeshi jioni ya leo. Ongeza kigeregere kama unajisikia vizuri makutano. Amen. Basi na uliyeko mbali sana majira haya, karibishe kwenye neno la Mungu. Majina yangu rahisi, naitwa Mchungaji Stella Ngonela. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu, na jioni leo si kwa huruma zake Mungu, sikia neno la Mungu. Umesikia maneno mengi toka asubuhi, na yamkini umeyatunza moyoni mwako, lakini iko neema ya pekee jioni leo kusikia neno la uzima ambalo ndani yake umo usalama wa nafsi yako. Sema amen. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8, tasoma ule mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemeje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. 39. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Haleluya! Makutano, punga mikono yako miwili namna ya kuigonganisha kumpa sifa, heshima na utukufu Mungu aliye juu. Haleluya! Jumbe wangu jioni leo, kuokoka ni kukaa katika neno la Mungu. Hiki ndio Mungu amekusudia seme nawe jioni leo. Kuokoka ni kukaa katika neno la Mungu. Kila mwanadamu chini ya jua kuna mahali amekaa nafsi yake shika maelekezo, mambo mbalimbali. Roho imekaa kwenye hayo, roho inaendea hayo, na yeye anaishi huko katika roho, na akikaa katika hayo, unaona anaenda kutenda yale aliyokaa kwake. Sio kwamba mwili unapokaa unasema maskani yangu yako pale, mimi naishi pale, na roho kuna sehemu inaishi inakaa, na anapokaa utaona matunda ya kule anakokaa. Haleluya! Awe mzinzi anakaa huko, hata ukikuta anatembea anawaza uzinzi, maana roho imekaa kule kwenye uzinzi. Awe mchawi anakaa kwenye uchawi, nafsi imeshika yale maelekezo ya uchawi, haijalishi ana dini au hana dini. Haleluya! Anakaa maana anaelewa, anarogeti, anaelewa na pepo za utambuzi zinatendeje ndani mwake. Kama amechanja chale mwilini, chale zikianza kupumua zinaongea naye kwamba leo usiende safari, utakwenda hivi. Amekaa mwanadamu huko, ingawa roho ni ya Mungu, ingawa nafsi iliyo nayo ni ya Mungu. Yamkini Mungu ananena nawe jioni ya leo. Roho yake imekaa wapi? Nafsi yake imekaa wapi mwanadamu? Mbona yatenda ni kinyume na Mungu? Wengine roho zao zimekaa kwenye dini. Dini yetu tunafanya hivi, dini yetu inatenda hivi, dini imenielekeza hivi. Mtu yeyote ambaye hajakaa kwenye neno la Mungu lazima atakuwa mtumwa tu, maana hakuna chini ya mbingu awezaye kumweka mwanadamu awekwe huru bali na dhambi. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliye neno Ukikaa ndani yake, neno linatuweka huru, mbali na dhambi, mbali na masamba, mbali na kuonewa na Ibilisi, tunakuwa mbali na magonjwa. Ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tukikaa ndani yake ni salama ya roho na mwili. Wewe umekaa wapi? Roho yake imekaa wapi mwanadamu? Kijana umekaa wapi? Roho imeshika nini? Roho yake inaendea nini? Hata moyo wako ni shahidi. Hata ukikuta anatingisa kichwa anatembea peke yake, hujua anamwaza hawala amekaa huko. Sio kwamba ameanza tu kuwaza hawala, mpaka wanachati kwenye simu, nakupenda, nimekumind. Ile roho imekaa kwenye menendo tu, nimekumind. Wanauana huko. Umenimaliza siku sila ndio ulikokaa na dini unayo, wala haiwezi kukuokoa. Dini haina wokovu kwa mwanadamu. Yuko mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu, ukikaa ndani yake Bwana, mwanadamu anakuwa salama, anakuweka huru, mbali na dhambi, mbali na vifungo, tunakuwa mbali na maonezi ya Ibilisi.
Amen.
Hauwezi kuacha kufanya kazi ya shetani kama hujakaa kwenye neno la Mungu.
Amen.
Na watu wengi wamekaa kwenye maelekezo ya dini zao. Hii dini yetu sisi ni ya ukoo, mbona bado unalewa? Hayo maelekezo ya dini yana faida gani toka umekaa? Mbona bado ni mzinzi? Mbona bado ni mwizi? Mbona bado mwongo? Mbona una hirizi kiunoni? Maneno ya dini ya ukoo hayawezi kukuokoa. Yuko aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, wanadamu apate kuokolewa. Alisema amekwisha msalabani. Mwanadamu mbali ya maonezi ya Ibilisi, ukikaa ndani ya neno lake anakufanya uwekwe huru.
Amen.
Ni mfalme wa wafalme hata kama unamkataa.
Amen.
Kuokoka ni kukaa ndani ya neno la Mungu aliye hai.
Amen.
Wengi sana sasa, na mimi nimeokoka. Umeokoka umekaa kwenye neno wewe. Mbona kuna watu waongei nao? Mbona umevunjisha mji? Ni neno hili. Amesema anachukia kuachana. Kama umekaa kwenye neno, nani ameruhusu achana? Mbona una mizimu? Mbona una nguvu za giza, hata za rohoni unaimba? Bado ni mtumwa wa Ibilisi. Toka leo mwanadamu.
Amen.
Toka kwenye utumwa wa dhambi leo.
Amen.
Mwanaume huyu hai, ukifanya maamuzi moyoni anaingia, na unakaa kwake, tayari unawekwa huru.
Amen.
Haleluya, haleluya. Injili ya Yohana 8:31. Yesu aliwakuta Wayahudi waliomwamini, alikiri kwenye Biblia kwamba wewe Bwana Mwokozi. Kile kiangalia ndani ya mioyo yao wamemkaa. Mioyo haijakaa kwenye neno, ila mdomoni sasa tumemwamini.
Amen.
Mdomoni wanahubiri kama wanavyohubiri, lakini wamekaa kwenye miungu, wako kwenye miungu ya dunia, wako kwenye sakosi. Na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, ukakaa ndani ya mwana aliye hai, hauwezi kuwa na miungu mingine. Tunakataa miungu ya dunia, anaabudiwa mmoja mbaji tu. Tunaishi kwake Bwana, ndani yake ndimo limo uzima kwa wanadamu. Tunakuwa na uzima wa roho, dhambi inapisha, wanadamu wanakuwa salama.
Amen.
Hawa Wayahudi walikuwa wanakiri kwenye Biblia kwamba yeye ni Bwana, lakini akiwaangalia ndani ya mioyo hawajakaa kwenye neno lake. Yamkini hata wewe uko hivi, na tenzi za rohoni unaimba, yamkini unaitwa mchungaji, mwinjilisti, mhubiri wa kimataifa, lakini hajakaa kwenye neno. Ana miungu ya ukoo, anatembea na maelekezo kinyume na kweli, wala neno halimo ndani yake. Yesu akasema, swala sio kuniamini tu, nafsi zenu zimekaa kwenye neno langu. Mimi nasema hivi, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na mkishakuwa kuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ile kweli mliokaa itawaweka huru. Watu wengi wamekataa kweli ndani ya mioyo yao. Watu wanaishi na udanganyifu wa dini, watu wanaishi na uongo wa dunia hii. Wengi wamepofusha fikra na fahamu, wamemkana mwana wa Mungu aliye kweli ndani ya mioyo. Geuka mwanadamu, yuko Yesu aliye kweli, aingia ndani ya moyo wako ili akuweka huru leo. Usiwe mtumwa wa dhambi tena. Anakata kiu ya dhambi, anakata kiu ya sigara, anakata kiu ya bangi, hata kama ni malaya. Huyu ni komesha. Alikutana mwanaume mmoja, mwanamke mmoja Msamaria, yeye alikuwa ni malaya kushinda wewe.
Yaani alikuwa anageuza wanaume kama gauni. Lakini alipokutana na mwanaume huyu, Yesu akasema mimi ni maji yaliyo hai, ukianywa haya maji utakatwa kiu ya ukahaba. Ndugu zangu, lazima kubali moyoni, sio kufanya maigizo. Hasa wewe unayenisikia, hata unayenisikiliza, ni heri kufanya maamuzi moyoni. Wengi wamekaa kwenye gereza, wengi wamekaa kwenye maigizo. Ni mnasali. Mungu hataki kusali, anataka uwekwe huru. Ni vitu viwili tofauti. Unasali bado mtumwa wa dhambi, wala ukai nyumbani kwa baba wa roho. Roho yako inatumikishwa kila leo, kila leo uko kazini kufanya kazi ya ibilisi. Kwenu haukai. Swala sio kusali. Je, umewekwa huru? Kwa mbali na dhambi wewe. Wewe mwenyewe muongo, wewe mwenyewe mwizi, wewe mla rushwa, mfisadi, malaya, unaitwa buzi. Tafuta hela unatumwa. Wewe ni mtumwa na shetani akutumikisha. Iko neema leo, yuko Baba wa Roho anakuita jioni ya leo. Ukiingia ndani ya Kristo, ukakaa ndani ya neno lake, Baba utawekwa huru, kijana utawekwa huru, binti utawekwa huru, mama utawekwa huru mbali na maonezi ya ibilisi, utakuwa salama salimini. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Salama sio kondo, salama sio dini uliyo nayo. Hata kama ushike masharti yote ya dini haiwezi kukuweka huru. Mimi nilikuwa na dini kabla sijakaa kwenye neno, nilikuwa na dini kuzidi wewe, na nilishika maelekezo ya ile dini, lakini nilogeka tu. Nilikuwa mwongo kama wewe, nilikuwa mtumwa kama wewe. Yukaria leo haweza kukuweka huru Bwana, ukikaa ndani ya neno la Baba wa Roho. Neno lake limebeba uzima kwa wanadamu, inaweka wanadamu huru, hata kama ni vifungo vya magonjwa, ukija kwake unaweka huru kabisa, tena bila gharama yoyote. Mimi nilikuwa na dini kubwa na nilishika maelekezo ya dini. Siku moja niko binti, ile dini ilikuwa na maelekezo, mgonjwa akiwa anaumwa, yenyewe ile dini inaelekeza mkamwombea afya salama. Na mimi nilienda kuombea mtu afya salama. Dini imeelekeza na kitabu kimeandikwa, muombee kifo chenu. Nishika hayo maelekezo ya dini, nikaambatana na wengine viongozi wa dini, tukaenda kumwombea mtu akafa kweli. Dini zina maelekezo ya ajabu. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Dini zinasema muombeeni afya. Mambo ya ajabu. Na umo kwenye dini hizi na bado naamini hizo, na ndio maana mnaombeana mfe. Yukaria leo haweza kukoka ukikaa ndani ya neno lake. Neno linakuweka huru. Bwana hawezi kuongozwa na dini tena, tunaongozwa na Baba wa Roho, tunatenda ya Baba wa Roho, anageuza mioyo, fikra na fahamu. Tunamwendea Mungu aliyeufahamu Bwana, yeye mwenyewe ni maarifa. Tena amesema maarifa iliyo sahihi iko kwake. Sio wewe unayetembea na maarifa ya dini, unatembea na ufahamu wa dini bado unalewa, unatembea na ufahamu wa dini bado ni mwizi, unatembea na ufahamu wa dini bado wewe mwenyewe ni malaya, wewe mwenyewe ni kahaba, una mademu na dini unayo, imekusaidia nini? Hata maelekezo ya dini hayana faida gani? Hayana faida, bado unaishi na dhambi. Ndugu zangu, mshahara wa dhambi ni mauti tu, tena hakuna kujitetea. Heri ungetubu leo, wala haisaidii dini. Nimetolewa kwenye dini kama ulivyokuwa kwenye dini, haina wokovu. Namna ndani ya milele, Alfa na Omega, hana mwanzo wala mwisho. Alisema na hiyo anga ikawa. Kwa neno lake tunakuwa salama, kwa neno lake tunaponywa, kwa neno lake tunawekwa huru. Ukikaa ndani ya neno, ndani ya neno ndimo limo uzima wa nafsi zetu, tunakuwa salama ndani ya neno la Mungu aliye hai. Umebeba nini mwanadamu ndani yako? Ndimo neno la Mungu. Umejaza maneno ya ukoo, umejaza maneno ya dunia, taarifa na habari mbalimbali unazifuatilia. Saizi Sekenke kuna ajali saba, ndio unaanza kuzihubiri hizo, zitakuokoa hizo. Saizi dunia imekuwa kama kijiji, si unajua uko kwenye sayansi, ndio maisha ulio nayo na umeyajaza hayo. Kimkuta na chati anapata habari mbalimbali, hazina wokovu wa hiyo nafsi. Utapata hizo habari, sijui na simu inaitwa janja, haitakuokoa.
Habari njema inayoweza kukuokoa ukawa salama, ilileta msalaba na aliye hai milele. Kila anayetembea na habari zake anawekwa huru Bwana, anafunguliwa, anakuwa mbali na vifungo na maonezi. Habari zote unazotembea nazo haziwezi kukuweka huru, hata kama unasema saa hizi tuna teknolojia, hiyo teknolojia itakuokoa. Na shetani haangalii elimu yako, haangalii pesa ulizo nazo, haangalii ufahamu wa dunia ulionao. Yeye anamwogopa mmoja tu. Ukikaa ndani ya huyo uko salama. Shetani anapiga sauti nao, tunamjua huyo hatari. Kuzimu alikuja akatunyang'anya funguo, ni hatari mwanaume huyo. Shuka kuzimu, siku ya tatu alitoka kaburini hai, anaokoa, anaponya. Tukitaja hili jina, majini yanasema tunaenda, tunaenda, yaani anajulikana mpaka kuzimu. Kitembea na huyo ukakaa kwenye neno lake, baba utakuwa salama, mama utakuwa salama, hautavunja vunja miti hivyo. Watu wanavunja vunja miti kugeuza wanawake kama nguo, sio kwamba hawana dini, wana maelekezo ya dini zao, tena wanaenda na kusali, na wengine ni viongozi kwenye dini zao. Amebadilisha wanawake, nimetoka huyu hamna mume, huyu anadharau. Akiingia huyu mwanaume anaweka moyo wa kusamehe. Tunaushinda ubaya kwa wema, anaweka moyo wa rehema, unaachilia, hatuhesabu mabaya, anageuza moyo, anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama, haushikilii uovu. Tunasamehe na kuachilia na kusahau. Mwanaume ni tamu, anageuza mwanadamu aende vile anavyotaka, ukikubali kukaa kwenye neno lake. Wewe ukoje? Wewe ndio anauliza Yesu, mkikaa katika neno langu, hili neno litawapa nafasi mwe wanafunzi wangu, na mkishakuwa wanafunzi wangu, kitakachofuata ndani yenu mtaweka huru, alafu mtakaa kwenye kweli, sio kwenye uongo wa dini ulionao wewe. Umekaa kwenye uongo wa dini, umekaa kwenye uongo wa dunia, unatamani tutembee uchi, unajitembeza na mapaja nje. Dunia imekuelekeza hayo. Huo ni uongo wa dunia, tena imedanganya wengi, wala usalama hamna. Hata kama kwangu wewe, wala hakuna usalama kwenye dunia. Salama ya mwanadamu ni kukaa ndani ya neno la Baba wa Roho. Atakuweka huru mama, utakuwa salama binti, utakuwa salama kijana, ukikaa ndani ya neno la Mungu Muumbaji. Anaitwa ni Baba wa Roho. Ukikaa ndani ya neno lake unakuwa salama roho na mwili. Kwanza unaifahamu kweli. Najua watu wengi wanasaita kweli hawaifahamu. Dini imewapa vitu kinyume na Mungu, maagizo yake. Wana maagizo ya dini, sio ya Mungu. Haleluya. Na unaona naongea hata bila aibu. Dini yangu mimi imekataa hayo. Bwana asifiwe. Yaani ameshika dini. Dini imemwambia, hapo ameshika elekezo ya dini. Atawekwa huru. Atawekwa huru. Haijalishi mchungaji wala askofu. Ameshika maneno ya dini. Atawekwa huru. Ataifahamu kweli. Atakuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni mwanafunzi wa dini na anaelekezwa na dini, na hata kijiita mchungaji, huyu mchungaji wa dini anaitumikia dini. Na Yesu aliyeacha na mbingu, yeye ni mwokozi wako. Kikaa ndani ya neno lake, mwanadamu nawekwa huru, mbali na vifungo na maonezi. Kwake tunakuwa salama Bwana. Siku moja nienda kufanya baada ya mazishi Misasi, kapigiwa simu. Nataka nikwambie mfano wa mtu aliyekaa kwenye maneno ya dini, amekaa kwenye maneno ya dunia, amekaa kwenye maelekezo aliyoelekezwa na wanadamu, hapa anajiamini nayo. Huyo aweza kawekwa huru, dhambi imo tu. Yule marehemu nilienda kuzika alikuwa na dini. Wanadini wakazila mwili wa marehemu, hatuziki. Nini marehemu aliwakosea kutimiza masharti? Yaani mpaka kisasi kwa marehemu. Hizo ndio zinaitwa dini. Watu wameshika maelekezo ya dini yao. Sisi dini yetu kama hajatoa michango, sijui hajaenda kwenye nini, sijui akufanyaje zaka, hamna kumzika kifo. Wanafika siku ya kifo kweli wanasema hatukuziki. Sasa mnamwambia ambaye hayupo. Yule kijana wake akaamua kunipigia simu. Sasa mchungaji, njoo uzike, baba amefariki Misasi.
Panda gari tukaenda Msasi na watu wa Mungu wachache. Tufika kule. Yaani ndio nakwambia watu wamekaa kwenye dini, sio kwenye neno la Mungu. Neno limesema usamehe, shinde ubaya kwa wema. Hebu fikiria dini nyinyi, hata marehemu mnamlipizia kisasi ambaye hayupo. Ule ni mwili wa marehemu na sharti uzikwe, kwa mnakomoa mwili. Na neno Yesu aliye hai, ukikaa ndani ya neno lake utakuwa mwanafunzi wako, unawekwa huru Bwana, unaifahamu kweli ya Baba, na hiyo kweli inakuweka huru. Hawezi kuishi kwa dhambi. Unaacha manung'uniko, unaacha visasi, unaacha uongo, unaacha tamaa, unaacha wizi, unaacha kila namna nguvu ya dhambi. Wewe fikiria, marehemu analipizwa kisasi, hatuziki. Hiyo ndio inaitwa dini. Maanake mtu amekaa kwenye dini, amekaa kwenye maelekezo ya dini. Huyu mtu atatoka kwenye dhambi? Hawezi akatoka kwenye dhambi. Dhambi itamaliza tu, kwa sababu ile nafsi imeshika maelekezo ya dini, sio ya Mungu mwenye nafsi. Unaona shetani anafanya mambo ya ajabu. Roho ni ya Mungu, imeshika maelekezo ya dini. Je, maelekezo ya dini yaweze kuondoa dhambi ndani ya roho ya mwanadamu? Na dhambi inayokaa ndani ya mwanadamu ni roho, na inaambatana na roho yako hivi. Unapoenda kutenda dhambi, ile roho ya uzinzi inashikana hivi na roho yako. Unaroga zinashikana hivi roho ya uchawi. Huyu mtu hata usiku ataliacha ni mwili nyumbani, wana kazi waliolewa na wachawi. Ili kivuli tu. Ile nafsi imeenda, yuko kwenye vikao vya saa usiku. Amsha amsha, hata amka hayupo. Kuna tabu. Kwa hiyo mchawi. Kuna binti moja aliolewa na mchawi, amefunga harusi, hata siku ya harusi wanaenda kuroga. Si tubu tu ndugu yangu, acha kuroga. Yaani kazi zao hawana harusi, wala wametoka kujifungua, wala na msiba. Yaani kwenda kuroga upende usipende, kwenye vikao lazima wawepo. Na ufalme huo ni tabu. Mchawi aliokoka tu. Bibi harusi haelewi. Ana meremeta na shela, ana meremeta. Akapelekwa. Usiku umefika, amechoka bibi harusi. Tukalale, lala. Kumbe anajua anaenda kwenye kikao. Akaenda kulala. Lala bibi harusi, haoni bwana harusi. Kumbe hayupo. Kuja kulala saa 9:30, ameshawanga. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Huyo huyo ana dini. Na isema anafunga na harusi. Mpaka lini umekaa kwenye maelekezo ya uchawi? Bila kuleta machungu uchome moto. Na neno leo milele akiingia ndani ya moyo wako, anaondoa uchawi Bwana, anaondoa vifungo, anaondoa laana za ukoo, anaondoa mizimu na majini. Kwake tunakuwa salama, hatutembei na majini, hatutembei na mizimu, hatutembei na nguvu za giza. Tunatembea na mfalme wa wafalme, anakaa ndani ya mioyo, tunakula naye na kulala naye. Tunalala wenyewe kwenye vitanda. Sio wewe unailazaga ni mwili, wewe uko kwenye kuanga kwenye nyumba za wengine. Furaha kwako, uchawi ulio nao, na mshahara upo tu. Mshahara wa dhambi ni mauti, usipotubu iko mbele yako. Amesema kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa. Hayo unayoyafanya hayo huko ulikokaa huko, siku naondoka roho yake inaona na yale uliokuwa unafanya. Wala Mungu hana shida kuhukumu mwanadamu. Matendo yake atamhukumu au matendo yake atamtetea kwamba huyu anastahili kwenda kwenye uzima. Matendo yenyewe yanaongea, huyu haki yake ni kuishi na Mungu milele, huyu haki yake ni jehanamu milele. Unajua unayotenda, unajua kwa Mungu hatahangaika. Unashangaa wa dini eti mtu ameenda roho ilikokuwa inakaa, roho ilikokuwa inatenda. Eti mtu alikufa, labda alikufa siku ya Jumatatu, leo Ijumaa eti wana tutoe mwili wa marehemu Bugando. Baba mwangalie hayo madoido tu. Yeye ameeleweka kwa kwenda, alikuwa anatenda ya nani? Alikaa kwa nani? Alikuwa anafanya ya nani? Akitengana roho na mwili anaeleweka. Na Mungu anamweka maisha hii. Matendo yake yenyewe yanamkubali kwamba wewe ni huku na wewe ni huku. Hata hangaika kuku. Siku ya toba ni leo. Ngali uhai. Kugeuka ni leo. Ngali unasikia kweli. Wala hamna maigizo. Kwenye dini ndio madoido haya. Baba mwangalie, mhurumie. Ahurumie yupo hapa. Tena wanasemeje? Nilienda siku moja msalaba msibani. Jamani sogeni, wanainama. Tumwombee mwenzetu hawezi akajitetea. Ni mwenzenu marehemu.
Yuko Yesu leo aliyeacha na mbingu, kikaa ndani ya neno lake, roho inawekwa huru Bwana. Unatoka kwenye dhambi, unatoka kwenye laana, unatoka kwenye vifungo. Mama ulikuwa unanuna, kiingia Yesu anakata kiu ya hasira. Dada unanuna hata siku 5 hamuongei na mtu, na jini unayo na mapepo yasio nayo, kwa Yesu anaondolewa. Kwake ni kutamu, hauhesabu makosa. Yule babu namsamehe toka moyoni, yule mtu namsamehe. Mguu na mkono eti wamekosana, eti ataenda huyu kweli mtu? Na Mungu amesema wawili wanakuwa mwili, eti mkono na mguu wamekosana. Kuna safari ya kuendelea. Ndio hayo manjia ya kuvunja miji. Acha mambo hayo. Pokea Yesu jioni ya leo, ondoa hayo matamaa. Na tamani tamani kama lifisi aliyeko nyumbani ameshamwacha, hata ametamani nyingine kule. Na yeye mtu ana mume, tena tamani mume mwingine. Huyu ana dini, anasali, hajakaa kwenye neno, tukate tamaa, tuishi kwa mapenzi ya Mungu. Hayako hayo kwenye ndoa, matamaa. Mpaka lini mwanadamu maisha ya fisi hayo? Geuka leo, neno la Mungu linakuita. Chokoka kuokoe, chokoka kugeuze. Ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunageuzwa fahamu Bwana, tunageuzwa mioyo, tunageuzwa nafsi. Sina mwendea mwenye nafsi, tunakaa kwenye maelekezo yake. Wewe ukoje? Wamama wengine hata anaanza kuteta mume wake na watoto. Yaani matatizo baba yeye. Yaani wewe mponzi na haibo wote pamoja na watoto na wewe. Zimechukuliwa, zimefuse. Umekosa Mungu. Eti mguu, mkono na usema mguu. Akili hamna. Sababu hana Yesu na ana matatizo. Alikuja juzi hata hela. Anawatesa. Yaani anachonganisha eti mtoto na mzazi. Yaani ndugu zangu, bila kuwa na Mungu unakuwa akili ponzi kabisa. Hapa Yesu ni mahali penye akili, ni mahali penye maarifa. Yaani akili inakaa vizuri. Haui hivyo. Hata mtu akija anasukana na majirani. Mama Enje wewe ni kama mume ni kibatari. Akili hazipo. Hapa Yesu wengine tumepata akili, inaitwa my love, my honey, rafiki yangu. Yaani kwa Yesu kuzuri. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, atailanda akili hiyo, ataitengeneza Bwana. Yeye anatutengeneza, yeye anatufahamisha, yeye anatugeuza tuwe wapya, tuwe wengine. Amesema mtu akikaa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale anaondoka. Yaani magagari yale, magagari yale, kipika ugali, yaani matakataka ya ugali ukishaweka maji mle yanaitwa magagari kisafu. Ndio yamekaa kwenye fahamu za watu. Maukoko ya ugali yakiwekewa maji machafu ndio yanafungaga fahamu uwe hivyo. Ndio unakaa kwenye hayo. Akiingia Yesu akaa kwenye neno, anaondoa magagari, lakini inakaa vizuri. Unakuwa mfahamu wa Mungu mwandani, na Mungu ni ufahamu. Akili inakaa vizuri, unajua kusamehe, unajua kutii, unajua kunyenyekea. Ni namna aliye hai milele. Yeye ni Alfa na Omega, tengenezaji wa ndoa, anaitwa ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele. Kikaa ndani ya neno lake, tunatembea na mashauri yake, tunatembea na maagizo yake, tunatembea na maelekezo yake. Wewe unatembea na maagizo ya nani? Ya dada akipata shida kwenye ndoa, halo, yaani mimi mama nimechoka, mume huyu juu ndani amerudi sana, ananitukana tu. Naona umepata msingi, umepata mhawala. Nifanyeje? Mashauri ya mwanadamu yatakuokoa? Maelekezo atakupa mama yako hayana wokovu. Kwa hiyo ndoa ulio nayo, yupo alianzisha ndoa sio mama mzazi, wala sio mchumba wako, wala sio kakako. Yuko hai milele. Yeye ni salama kwa wanadamu. Kikaa ndani ya neno lake, yeye ndiyo salama ya ndoa yako, ni salama ya nafsi zetu Bwana, ni salama ya roho zetu, ni salama ya uzao. Kwake tunakuwa salama. Tukiliita hili jina tumekaa humo, linaleta matokeo. Tukikaa humo humo au tunaliita, linaleta matokeo ya kuleta wokovu, kuleta uponyaji na kutengeneza mahali palipoharibika. Linatengeneza penye ufa. Ni jina la Yesu pekee. Hata kama kulikuwa na ufa, kulikuwa na shida, shetani amemwaga mapepo ya mafarakano, hili linaelewa, maana neno ni Mungu, linaelewa kuna mafarakano.
Anashuka kuleta matengenezo, mambo yanakaa vizuri. Wewe ukoje? Nampenda Yesu. Na mji umevunjaje kama nampenda? Bwana kule nyumbani haongei naye mume wako. Mbona mke unamwona kama kibatari? Yesu yupo aliye naye. Mbona unahawala wewe? Unasali nini? Una Mungu yupi? Unafanya mambo ya shetani. Ni Mungu yupi huyo? Ukisema una Mungu unaabudu, tuone matendo ya Mungu ndani yako. Tuone matokeo ya huyo Mungu. Ni wa amani, ni wa rehema, ni wa kusamehe, hana visasi. Na tutembei na miungu, tunatembea na yeye. Wewe ukoje? Yesu akawaambia wale Wayahudi, nyie mkikaa kwenye neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Maana yake wajifunze kwake. So unajua mwanafunzi kwanza ana mihuri. Shule ya msingi Mbeya, shule ya msingi Masawa. Kikuta wa sekondari na wenyewe wengine wamepiga vile mihuri kwenye mfuko wa shati, wengine namna zao wanazoona, ili awe na kitambulisho, huyu ni mwanafunzi wa wapi. Na kwa Yesu iko hivi, tukishakuwa wanafunzi wake tuna mihuri, tunatembea naye, tunatembea na maelekezo yake, tunaendeshwa, tunaongozwa, tunafundishwa. Wasio kama wao ulivyo hivyo. Tembea na mafundisho ya uchawi na uganga, hapo nampenda Yesu, acha uongo. Na yale sio wewe mwanafunzi tena kule kwenye darasa usiku saa 8. Tingiri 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 tingiri. Sasa utakuwa mwanafunzi shule ngapi? Kama ni mwanafunzi wa sekondari Misungideni, huwezi tena kuwa mwanafunzi sehemu nyingine. Tunakuwa wanafunzi sehemu moja. Acha kujidanganya, kujizuru nafsi yako. Toka wewe mwanadamu, pone. Kwenye dini anajifunza, ameshika maelekezo ya dini. Dini yetu ni kubwa, dini yetu tuwe na benki zetu, tuwe na hisa. Sasa umeshaanza kujifunza hisa, na Yesu anahusika nini? Sisemeni hisa mlizo nazo. Alileta hisa mwana wa Mungu, aliacha enzi na mbingu, alileta hisa za dunia. Hata watu wa dunia wana hisa, wana maifogongo. Saizi wameingia naye eti wanasema Yesu bwana, tuwe na hela. Hakuna mwenye hela zake, hata benki sio yako. Hatuanzishe benki hili yako. Benki kuu lazima upeleke kule riba, na uhakikishe upimo unaweza kuzungusha hizo hela zinazunguka. Toka kwenye miungu ya hela, toka kwenye udanganyifu wa dhambi. Yukario alileta neno kwa wanadamu, hiyo neno lio uponyaji, hiyo neno lio uzima, hiyo neno liondoa dhambi kwa wanadamu. Hakuleta hela, hakuleta mabenki, hakuleta ghorofa, hakuleta machumba, alileta neno lio na uzima wa milele. Ingie ndani ya mioyo ya wanadamu, iondoe miungu, iondoe uchawi, iondoe uzinzi, iondoe kiu ya bangi. Hakuleta miujiza ya hela. Daka magari unaodanganya, wamuujiza cruiser, wamuujiza kwa jina la Yesu. Yesu yupi bali mchawi? Aliacha enzi na mbingu akupe cruiser wewe. Ya nini? Ikakuue na mama naye. Ukiwa na cruiser basi kaka. Yanajichekesha kule maoga da. Wameona cruiser. Zinatongoza zenyewe kwa cruiser. Yesu akupe cruiser. Hey! Mwenye anga nyakati na majira. Na watu wanadanganya wamejaa huko kama kumi kumi. Nabii muujiza. Tadanganya mpaka lini mwanadamu? Tadanganya mpaka lini? Funguka fahamu. Awe hebu angalia, soma neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Niambie, Petro alikuwa na gari gani? Paulo alipokuwa anahubiri Injili alipanda gari aina gani? Toyota, Cruiser hizo unazoonyesha wewe. Wanaonyesha na mimi miujiza huu nimepata mpaka nimefika hapa, nina cruiser, nimejenga nyumba nzuri, self control. Hiyo ndio miungu ya dunia mnaopewa, na mmekaa kwenye hiyo miungu nafsi zenu. Hatukuja na kitu, hatutatoka na kitu. Tawa na kuridhika ni faida. Iko neema jioni ya leo kugeuka fahamu zako mwanadamu. Ingia neno ndani ya moyo wako, uifahamu kweli, ili kweli kuweke huru. Huo ni uongo wa Ibilisi. Ipo kweli leo, ikiingia ndani ya moyo wako hautadanganywa. Nataka kweli brother wewe. Nataka kwa imani. Sasa imani ya nani? Imani ya Yesu. Tuingie kwenye neno, tuache dhambi. Na hii imani inayosema daka kwa imani, imani ya kuzimu, imani ya nani? Yesu akukuta magari, anapigwa uchi wa mnyama, magorofa alikuwepo, magari alikuwepo. Sasa leo yupi Yesu? Yupi tena huyu?
Anayesema utake gari. Hatukuja na kitu wapendwa. Mtu wa Mungu kuja na kitu utatoka na kitu. Utaona kuridhika ni faida. Hata kama ukae kwenye soropo, hata kama kiti hamna kwako, akiingia huyu mwanaume ni utoshelevu. Ndani yake ndimo limo uzima wako, na uzima uko kwenye vitu, uko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Toka kwenye maonezi ya Ibilisi, toka kwenye vifungo vya dhambi, toka kwenye maonezi ya adui leo. Yeye ni neno. Anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Yeye ndiye aliyevifanya vyote. Anasema ndani ya huyo neno ndimo ulikuwa uzima, na huo uzima ulipoonekana kwa watu ilikuwa nuru ya watu, wala giza haikuweza. Yeye ndiye anatakiwa ingie ndani yako, kae ndani ya moyo wako neno, na wewe ukae ndani ya hilo neno, ili aondoe giza, aondoe uovu, aondoe vifungo, aondoe majini, aondoe makata maimuni sikae ndani wako. Wewe umeumbwa na Mungu, unatembea na majini kweli? Yaani wengine mpaka wanafundishwa na majini, ili jini na kazi hii, ili wewe unafundishwa majini, wewe ni wa Mungu. Mpaka shida mwanadamu, majini yanaondoa dhambi. Ni tabu. Geuka leo, liko pendo la Baba Roho haweza kukuokoa mwanadamu kawa salama. Akiingia ndani ya moyo wako, ukakaa ndani ya neno, mwanadamu utawekwa huru. Hata mandoa ni mandoano ya amani haipo. Sio umekataa kukaa kwenye neno wako. Mme na mtu anaishi kama panya na paka. Atoke mimi nitoke zangu. Akitoka mme na yule anatoka zake kutafuta mahala. Nilikuwa naongea na mama mmoja. Anasema nilikuwa na hawala langu, hiyo ndio la kunitunza. Ana mme ni shida. Sawa, mdini alikuwa hana dini. Yaani hawala wa nje ndiye anamtunza. Alafu mme na yeye wake anajua huko. Kwa apewe matumizi pale asipewe, hana shida. Anaye kumtunza nje. Kwa anaelewana leo tukutane wapi Mapilinga. Anapanda ice misunga hena Mapilinga. Si unajua gesi za Mapilinga ni 5,000. Atapewa mahitaji na hawa anarudi kwenye mji tena. Ni tabu. Yaani mwanadamu kama mbwa. Fadhali ya mbwa tena. Na mume naye anatafuta magonjwa yake na huyu naye anatafuta magonjwa yake. Wote wana maelekezo ya dini. Kwenye dini wamo. Sasa ni Mungu anataka uwe na dini wewe. Anataka uache huo umalaya. Uache huo uzinzi. Uache huo uongo ulionao. Uache uchawi ulionao. Uache tamaa. Acha mapepo ya utambuzi. Tunaacha mizimu kwake. Hiyo ndio kusudi la Kristo. Tukikaa kwenye neno lake, neno linakaza kutuondoa kwenye haya. Sio kwa neno la ukoo. Ifogongo, kikao chetu, takaa wapi? Tuna chama cha kuzikana. Yaani wewe roho ya Mungu inahangaika mambo ya kuzikana tu. Ili ukafe kesho kutwa kuzike eti. Na neno Yesu aliyeacha ardhi na mbingu, aingie ndani ya moyo wako. Mwanadamu salama leo. Kataa dini Bwana, kataa masambo leo, kataa udanganyifu wa dunia. Aingie Alfa na Omega aliye hai. Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua, tunatoa hewa chafu na kuvuta safi. Magala nayo Baba wa roho. Rejea kwa huyo leo. Toka kwenye udanganyifu wa vitu, toka kwenye udanganyifu wa dunia, toka kwenye udanganyifu wa dini. Maisha ulionayo moyo ni msiba, ni kuelemewa tu. Hatushike maelekezo ya dini, hataondoa msiba ulionao, hataondoa huzuni. Watu watembea na misiba, wengine wameambiwa utakufa taratibu taratibu, wana magonjwa sugu na dini anayo. Na hata ukimshuhudia njoo kwa Yesu mkombe upo, nina dini yangu. Mkutane mmoja hata kutembea na pepesuka nguvu hana. Yaani mgonjwa tukimwona nikamhurumia kabisa huyu dada, mpokee Yesu, mbanikie mkono, funguliwe. Mpokee Yesu. Dasari huko anataka kuondoka. Sasa wewe kusali kuna maana gani huko sasa na magonjwa yamo? Na hapa anatwanga mama dawa na manini, hakuna suluhisho. Suluhisho ni Yesu. Toka mwanadamu anasamehe dhambi zote na kuponya magonjwa yote bila gharama yoyote. Ndani yake tunakuwa salama, ndani yake tunafunguliwa, ndani yake tunalindwa, hatuzindiki vichwa vya mbuzi. Iko damu ya Yesu inayonena mema, hiyo ndio zindiko letu Bwana. Kwake Tunalindwa kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani. Tuko salama ndani yake. Tena salimini. Na shangaa unamkataa yeye. Umejaa mahofu, umejaa mashaka, umejaa matatizo. Saizi mnaita majanga. Mmoja nilikuwa namshuhudia binti moja, kama nadhani mchungaji nimeolewa, sijaolewa ni majanga tu. Sijaolewa wa saba kwa mganga wa kienyeji. Eti kuolewa. Yaani kadarasa la saba katoto nikakuta mganga kakakusanya. Akakabeba. Yaani ameenda kupanga sehemu mganga wa kienyeji. Huko ana wanawake sita, wengine wapi, wengine wapi wapi huko mawilayani. Ameenda kupanga hapo akakuta kingine kanamaliza darasa saba, akachukua. Akaondoka nako, ndio amekachukua, ndio maoe eti. Kanarudi kamimba ndi. Mimi nakashuhudia huko, asema unaweza kuolewa, nimeolewa ni majanga. Ni kweli watu huko ni majanga. Mpaka lini maisha kwa kwenye majanga? Makusanya kama mbuzi. Mkolewa kweli huko? Mimi ni wa sita. Mtoto 45. Sasa nikuolewa. Chako Yesu leo, yeye anasema njooni kwangu nyinyi yote mnaolemewa na mizigo, kwake liko pumziko Bwana. Anaita wamama na wababa, anaita vijana na mabinti, tukirudi kwa Baba wa Roho na kukaa ndani ya neno lake, yeye ndiye salama ya nafsi zetu, yeye ndiye salama ya roho zetu. Tunakuwa salama roho na mwili.
Amen.
Taka leo kugeuka mwanadamu.
Amina.
Acha maigizo ya kusema Bwana asifiwe huku hujakaa kwenye neno. Haya hata kusaidia. Hukumu itasimama pasipo upendeleo. Sio walokole wataingia zile mbingu, wasio wahubiri, wasio wainjilisti, wasio maaskofu, ni watakatifu waliokaa kwenye neno, wakawa wanafunzi wa Yesu. Ile kweli kawaweka huru, wakawa sio watumwa wa dhambi, ndio wataziingia mbingu za Baba. Hana wahubiri yeye, anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Na hutakuwa mtakatifu bila kukaa kwenye neno. Utakuwa unajiuliza, nitakuwa mtakatifu? Itawezekana kweli? Yaani nitakupiga umsamehe wakati anakuonea? Hayo yote anaongea maufahamu kwa sababu haupo ufahamu wa kimungu. Kiingia ufahamu wa kimungu yote yanakufa. Unajua shetani ameweka ufahamu watu waishi kwa visasi na malipizi. Matokeo yake unaishi kwenye dhambi tu. Mwisho wake jehanamu. Ukikaa kwenye neno hizo fahamu zote zinaondolewa na neno. Hauwezi kuwaza visasi, huwezi kuwaza manunguniko. Neno linaua yote dhambi, linaondoa hisia zote, mawazo mabaya, kama unavyowaza mabaya kutwa nzima. Mpaka Mungu analalamika mwanzo, najuta kumuumba mwanadamu na kumweka juu ya uso wa nchi. Kwa nini? Maana mwanadamu siku zote anawaza ni mabaya tu, hana wazo zuri. Unadhani kwa nini una mawazo mabaya? Huna neno. Yuko aliye milele, haweza kufanya salama kwa ndani ya neno lake leo. Yeye mwenyewe ni neno, alivifanya vyote kwa neno lake, yote alipotamka na ikawa. Ukikaa ndani ya hiyo neno ndio salama yetu.
Amen.
Sio himbo mwarobaini eti Mungu ametupa miti ichemshe miti sasa yaitengeneza na vitu, sio na ikawa. Na tukija kwenye neno lake tunatamka ugonjwa unaondoka, sio kwa mwarobaini, ni kwa neno. Taweka mikono, gonjwa yanaachia wagonjwa. Amesema ishara hizi zitafuatana waamini. Kwa tukiingia kwa kwenye neno tukaamini neno, kila kitu kimo ndani ya neno. Sio wewe ulivyo unabeba Biblia nyeusi na madawa unayo nyumbani na mizizi unachemsha, huyo sio Mungu, wewe mwembe wa waganga. Tubu leo, okoka leo, geuka leo, neema ngali ipo. Chukua hatua mwanadamu, maamuzi yawe ndani ya moyo wako. Yeye akaguaye mioyo na kujua mioyo ya wanadamu, aone moyo wako leo ukigeuka kumwendea yeye. Geuka leo, kaa kwenye maigizo, utaona hukumu itakaposimama. Ndugu zangu, kila mmoja ni dhahiri mbele za Mungu. Hata ameingia kwa walokole, nina dada sali dini ya kilokole, hana dini ya kilokole, wa dini kubwa zote ni dini zimesajiliwa wizarani na hazina wokovu. Yeye yumo ndani ya neno. Umekubali kukaa ndani ya neno lake ili uondoe dhambi, usiwe mtumwa, uwe mwana, ukae nyumbani mwa Baba wa Roho. Unalo neno, hata moyo wako ni shahidi. Ulize moyo huo mkutano, kwani una neno? Umekaa kwenye neno kutwa nzima, unawaza nini? Unaongea nini? Unatenda nini? Unaotenda ni nini?
Unalowaza ni neno, unaongea ni neno, unaongea tu kama mwananzee akianza kutukana kutukana, eti nimeokoka. Amesema maneno yaliyokole Mungu tawape neema wanaosikia. Neno ovu lisitoke vinywani mwenu, bali iliyo na neema. Wewe ukoje? Tubu leo, geuka leo. Walokole waendi mbinguni, wala wahubiri wala wanaosema Bwana asifiwe, sio tiketi ya kuziona mbingu. Ni kukaa ndani ya neno lake aondoe dhambi, ni kukaa ndani ya neno lake. Usiwe mtumwa, toka kwenye vifungo ulivyo navyo, toka kwenye giza ulionalo, akufungua kuweke huru. Huko ndio kuna usalama. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa kwa muda mchache, naamini amesema nao. Kubali jioni ya leo kukaa kwenye neno. Kuokoka ni kukaa kwenye neno la Mungu. Mtu aliyekaa kwenye neno analiishi neno, anatembea na neno, anaitendea kazi neno la Mungu. Huyu ndiye anawekwa huru, awe mbali na vifungo vya dhambi, awe mbali na maonezi ya Ibilisi. Shetani ameonea watu wanafanya vitu wasivyotaka. Anaroga mtu apende sipende, anazini apende sipende, anawanga apende sipende, analewa apende sipende, hata kama hataki anaenda, maana ni mtumwa. Salama ni kukaa kwenye neno, ikutoe kwenye utumwa ulionao. Kubali ndani ya moyo wako mwenyewe. Ikiwa uko mbali kwa jirani, maamuzi yatoke ndani ya moyo wako jioni ya leo. Yeye amesema neno lake analituma ni kama mvua, ikiingia ndani ya moyo wa mwanadamu lazima lioteshe. Ni wewe kukubali liingie, itende kazi yake na kuokoa na kuponya. Fumba macho yako, na kama uko mbali sana majira haya, napoenda kuomba, fumba macho kumheshimu Mungu, na ikiwa umelipokea neno jioni ya leo, lete matokeo ya kutoka kwenye utumwa ulionao. Maana amesema anayekaa kwenye neno lake hawezi kuwa mtumwa tena, atawekwa huru, atakuwa mbali na dhambi. Baba, katika jina